Waambie kuonesha kuwafunulia. Lakini kwa hawa misemo ya mafumbo tu. Sasa mimi siwezi kuelewa ni kwa nini, sababu Mungu mwenyewe amependa hivyo. Mimi najua Mungu akisema amesema, vile anataka ndivyo inakuwa. Kwa hivyo sasa mimi sijui, I have no idea, I cannot explain why, but I know one thing, najua kitu kimoja, kwamba Mungu anao watoto wake hapa duniani ambao angependa wapate kumjua ili wabadilishwe akili zao na mawazo yao na tafakari zao zimrudie Mungu. Mambo haya narejelea kwa mara nyingi sana, nikisema ya kwamba nimesema leo asubuhi kuna Mwamerika kabisa, amezaliwa Amerika, babake amezaliwa Amerika, babu yake amezaliwa Amerika, lakini anaitwa nini? African American. Kwa nini anaitwa African American na yeye ni Mwamerika? Sababu ya origin yake. Akifuatizie chanzo chake ataishia wapi? Afrika. Praise be to God. Na kuna Muhindi anaitwa Kenyan Indian, si ndio? Au Kenyan Somali, si ndio? Kwa nini anaitwa Kenyan Indian? Haitwi Kenyan Indian sababu si Mkenya, yeye ni Mkenya, anaishi Kenya, amezaliwa Kenya, kwao ni Kenya, hata kwao India hajafika, hajui iko vipi, lakini ni Kenyan Indian. Kwa sababu gani? Origin yake. Akiamua sema baba yako Patel Nairobi, babu yako Shah Nairobi, baba ya babu yako India. Kuanzia hapo amekuwa India, si ndio? Ingawaje yeye ni Mkenya. Haya, praise to God. Na huyu tena niwaambie ukweli, huyu Muhindi ambaye ni Mkenya lakini ni Muhindi, anajijua. Kuna kitu kinamfanya ajijue. Atajijua kwa sababu ya nywele zake. Alright? Ataona nywele zake ni tofauti na zangu. Alright? Rangi yake itamjulisha. Hata kabila yao, jamaa zao, hata kama hajui Kihindi, lakini jamaa zao zikiongea Kihindi atasema hiyo ni lugha ya kwetu, na yeye mwenyewe hajui. Lakini akikaa anaweza kufundishwa na akaiongea. Sasa nasi tumezaliwa hapa duniani, tumefunzwa lugha za wapi? Za duniani, za binadamu, lakini origini yetu ni kwa Mungu. Sasa lazima tukae chini tufundishwe lugha.
Yes.
Lugha ya asili yetu. Hata tukiwa hapa duniani tujue tuna lugha ya asili.
Yes.
Alright. Praise to God. Na lugha hii ya asili sasa, anayeweza kutufundisha ni Yesu Kristo peke yake, sababu ndiye ametoka kwenye hiyo asili. Hallelujah. Na tunafaa kuongea kama yeye. Hey, matamshi yetu yabadilike yawe kama yake. Kwa sababu Muhindi akifundishwa Kihindi ataongea kama Muhindi. Hallelujah.
Amina.
Praise to God. Kuna watu ambao hawajui kikwao, si ndio? Kabisa. Lakini wakifunzwa kikwao wataongea kikwao. Praise to God.
Amen.
Hallelujah. Sisi kwetu ni mbinguni. Kwetu ni wapi? Sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
In heavenly places in Christ Jesus. Kitu ambacho kwa hatujui ni lugha ya kwetu. Hallelujah. Na yeye Yesu Kristo amekuja atufunze lugha ya kwetu tuongee kama yeye.
Amina. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Na kuongea kama yeye ni kukumbuka alisemaje. Alright. Unajua Petro Nampendea Petro. Petro mshindani, lakini wewe ukumbuke. Mshindani lakini ukumbuke.
Kumbuka.
Alipokwenda pale kumfuata Yesu nyuma nyuma, nyuma nyuma, kuna kitu alikuwa ameambiwa.
Nyuma nyuma.
Alikuwa ameambiwaje? Wakati nakumbuka. Alikuwa ameambiwa kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu.
Kanikata mara tatu.
Alisikia hiyo sauti na sasa atamkania wapi hakujua. Jogoo atawika saa vipi na ni saa ngapi? Jogoo wika saa ngapi jamani? Si asubuhi. Sasa atakuwa anafanya nini asubuhi angojee jogoo awike? Lakini
Timing.
kesi ya Yesu Kristo ilipokuwa yaendelea usiku, sababu ameshikwa usiku jioni, sio? Sasa ikawa Petro lazima aende asikilize, hata kujua kuendelea nini?
Yeah.
Kuendelea nini? Tabia neema. Sasa alikuwa amejifunza kuongea kikwao. Alikuwa amejifunza kuongea kama Yesu.
Wow.
Sasa akasahau, ukiwa wewe umekaa mahali unaambiwa hapa hapatakikani Wajaluo. Alright? Na wewe usahau useme Kijaluo. Sasa, huyu mbona anasema Tiba? Huyu lazima awe Mjaluo huyu. Mbona anasema Kijaluo? Useme hii nijifundisha. Huyu si Mjaluo. Alafu aseme, lakini huyu jamaa amejua ndugu yake. Nishamuona, huyu nishamuona kwenye mkutano wa Wajaluo.
Wajaluo.
Nishamuona mimi. Alikuwa kuna mkutano mmoja wa Wajaluo nilimuona ndani. Wewe vipi bwana wanitongea? Uliniona wapi? Mkutano gani? Lini hapo? Sasa amekaa na Jaluo mara mbili. Sasa lakini mimi huyu aseme hapana, alafu jogoo awike. Sasa ndio Petro alifanya hivi. Alimkana mara ngapi? Lakini kilichomsaidia Petro si kumkana, ni kukumbuka.
Kumbuka.
Kukumbuka ile lugha ya kwao aliyokuwa ameambiwa kwamba huyu aliyekuwa anamfunza kikwao alimwambia kikwetu ajua mambo kabla hajafanyika.
Unajua mapema.
Ajua mapema. Ndio ujue kikwetu ni cha kujua mapema na kuambia mapema kwamba utanikana.
Mapema tu.
Mara tatu. Jogoo alipowika yeye alikumbuka nini? Vile alivyoambiwa. Praise be to God. Na sisi tunakaa tukitembea duniani, hapa duniani, tuwe na mambo fulani ambao tunajua tumeambiwa.
Yes.
Hey.
Amina.
Hallelujah. Ndio ukikutana na hali ukumbuke ulivyoambiwa, useme hii mimi naijua. Praise to God. Hallelujah. Sasa tukienda kabla tuende kusoma sasa. Nataka tuingie. Mimi nimeambiwa kitu fulani. Mimi nimeambiwa kwamba neema ya Mungu yanitosha. All right. Hebu sema, like, the grace of God is sufficient. Neema ya Mungu yanitosha. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wawili wote wametumwa na Mungu, lakini mmoja ametumwa na Mungu kutoka duniani na mwingine ametumwa na Mungu kutoka mbinguni. Bwana mnisikizi? Watu wangapi? Mmoja ametumwa na Mungu kutoka wapi? Na mwingine ametumwa na Mungu kutoka kwa Mungu, si ndio? Alright? Sasa yule wa kutumwa na Mungu kutoka duniani aje aniambie vile Mungu amesema, si ndio? Kuhusu watu fulani ambao wanahusika na mambo ya duniani. Sawa sawa. Nitasikia hiyo nikae nayo. Alright? Alafu lakini mimi naambiwa wewe ingawaje umeshika hii, ufalme huu sio wako. Unanipata vizuri?
Amen.
Nchi hii sio ya hapo. Nchi hii, haya mambo ninayozungumza mimi kutoka kwa Mungu, na ni ya Mungu kweli, lakini yanahusu wale ambao wanakaa kwa hii nchi. Alright?
Wenyewe.
Wenyeji. Alafu atokee yule wa kutoka mbinguni na yeye Aniambie kuna ufalme mwingine ambao ni wa Mungu.
Yes.
Alright? Sasa nimeambiwa story ngapi? Mbili. Ufalme wa duniani na ufalme wa Mungu. Sasa inabidi nichague. Alright? Na nikichagua nisiwe mjinga. Kwa nini? Nisiwe mjinga nikaambiwa hapa ni kwenu lakini siwezi kuingia. Alright? Utakapokanyaga
Papa.
ni pako, si ndio? Lakini kule kuna kukanyagwa kuwe kwako, mimi siwezi kuingia. Kwa sababu kuna mahali waliambiwa kanyaga ni kwa, sio kila mahali. Hapana, sio kila mahali. Kuna sehemu fulani waliambiwa kuanzia hapa mpaka hapa, kuanzia hapa mpaka hapa, mkikanyaga ni penu. Hawezi kanyaga mahali pengine, hawezi kuja Kenya akakanyaga akasema hapa ni kwangu. Hapana, kuna maeneo yamewekewa mipaka.
Na maeneo.
Wapo naelewa hiyo?
Kweli.
Halo, mtu anakuhubiri kuambia utakapokanyaga ni kwako, utakapokanyaga ni kwako. Kwani ni nchi, ni ulimwengu wote? Si kuna mipaka iliwekwa
Kama.
kutoka bahari hii mpaka mahali fulani, kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani. Hapo ukikanyaga ni kwako, hakuna atakayekunyang'anya. Haleluya. Na mnajua huko ni wapi? Ni Israeli. Pale wanapokanyaga ni kwao, hata kama ni kwa Mafilisti wanawafukuza, manake ni kwao tu, wamekanyaga.
Kwao. Kwao.
Lakini hawezi kuja hapa Kenya akakanyaga akasema hapa ni kwetu. Ataulizwa na watu wa jameni, umezidi. Si uliwekwa mipaka. Haleluya.
Mpaka yako hujamaliza.
Wewe ung'ang'ana kwenye mkono kwenye mipaka ukanyage kuwe kwako. Mtu akusomea hiyo quote. Wherever you shall step, it is yours. Ukikanyaga tu ni ya wewe mjinga. Enda ukanyage useme ni kwangu, lakini si kwako. Kwa sababu sio ile mipaka wala sio wale watu. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah. Lakini kuna mmoja ametoka mbinguni.
Amina. Yes.
Hallelujah. Akasema uliza na wewe utapewa.
Amina. Yes.
Ask and it shall be given. Sasa wewe utafuata kukanyaga au ya kuuliza?
Auliza.
Hallelujah. Akasema ukiwa na imani hata kama ni chembe ndogo hivi kama chembe ya haradali, alright? Ukiamini unaweza ambia mlima ung'oke na ukang'oka. Alright?
Amen.
Wewe tafuta imani ya chembe ya haradali, uambie milima yako ing'oke, sio kwenda kule kunaitwa sijui mlima wa Zayuni. Katembee kama mtalii, lakini utatoka urudi kwenu. Haleluya. Uende mlima wa Zayuni, upande mpaka juu, ushuke urudi
Rudi kwenu.
kwenu. Alright. Ukifika hata huko ukiwa mlima wa Zayuni, we omba. Jua uliambiwa omba utapewa.
Utapewa.
Na usiombe huo mlima. Huo wenyewe aliambiwa kanyaga ni kwao. Sasa wewe hata ukiomba upewi, maana yake sio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mpaka uombe kulingana na mapenzi ya Mungu vile alivyopenda. Hai. Sasa mimi nikuone umetoka hapa, umeenda mpaka Jerusalem. Haleluya. Umetia alama, umekanyaga. Nasema I'm at home. Wewe ni jinga na fala. Haleluya. Praise to God. Au uende pale useme naomba Mungu, ulisema nikiomba nitapewa, basi nataka kuomba hii nchi iwe ni nchi yangu sasa. Wewe utatizama waseme huyu jamaa labda kuna utapelekwa mental hospital. Haleluya. Lakini amesema hivi kwamba yeye neema yake yatosha kwako. Alright? Neema yake yatosha kwako. Kweli? Neema yake ni nini? Haleluya. Neema ambayo yatosha kwako ni neema gani? Alikuja kwa ajili gani? Aliacha ulimwengu huko mbinguni akaingia ndani ya mwili.
Kwa ajili gani? Eh? Ajili yetu tufanye nini? Atukomboe na dhambi. Hiyo ndio fasting imefanya hayo. Alright? Sasa kama kukombolewa na dhambi, amekuja kukomboe kwa njia gani? Amesema wewe ukiamini kwamba kifo changu, alright, ni sadaka tosha na ni yatolewa mara moja, haitolewi kila siku. Alright? Mara moja ukiamini hiyo kifo changu, sadaka imetolewa mara moja, wewe huhukumiwi. Huhukumiwi sababu hakuna hukumu tena. Haleluya. Hukumu yako imemalizikia wapi? Pale msalabani. Nimebeba hukumu yako. Haleluya. Ameshasema hivyo. Sasa hiyo ndio wewe unafaa kuamini na kusema kwa kila mtu, mimi ni mwana wa Mungu ambaye dhambi zangu zimeondolewa. Praise be to God. Hallelujah. Na niwaambie hata wewe ukiamini itaondolewa. Hallelujah. Sababu haikuwekwa kwa mipaka. Mipaka yake ni mmoja tu. Amini, neema yake yatosha. Oh, praise be to God. Hallelujah. Praise be. Mimi siwezi kukaa na watu ambao kila saa wamejihesabu wenye dhambi. Basi wewe si wa kabila letu. Utoki kwetu. Hallelujah. Wewe ni wa ulimwengu, utakufa na dhambi zako. Praise be to God. Sisi tumependwa. Anipenda ni kweli. Mungu anena sisi wake watoto kutulinda asizi. Yesu anipenda, Yesu anipenda, kweli anipenda, Mungu amesema. Haleluya. Na Mungu amesema kupitia kwa nani? Kwa hicho kinywa, lile neno lake lilokuwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Akasema anatupenda. Kwisha unipeleke popote. Wewe ukidhani hanipendi ni wewe, ni unayedhani. Mimi najua. Haleluya. Praise to God. Sababu lugha ya kwetu nishafundishwa. Naambiwa kikwetu, wewe uelewe kikwetu. Kaa duniani kikwenu, muhukumiane. Sisi kwetu hukumu ilimalizika. Hivyo ndio Yesu Kristo amekuja kutuambia, na hilo ndilo neno la Mungu liko ndani yake. Haleluya. La kutukomboa kutoka katika dhambi na kutuingiza katika uzima wa milele. Praise be to God. It's very simple. It's in our language. Hallelujah. Yes. Hiyo ndio kikwetu, hiyo ndio kimbinguni. Kiduniani hakuna msamaha mpaka uteseke. Hallelujah. Kikwenu duniani hakuna msamaha. Hata ukisamehewa bado yakumbukwa. Hallelujah. Kikwetu msamaha ukipatikana umeisha. Hata ile fikra ya kwamba ulikuwa hakuna. Umekuwa mweupe kama pamba. Hallelujah. Hivyo ndio alikuja kutuambia. Praise be to God. Na hiyo ndio imani yetu kwamba Mungu amenena.
Yes.
Praise be to God. Hatuko hapa chini ya kuamini mambo. Mimi nasema mambo hapa watu watanichukia, lakini niseme. Alright? Niseme kabisa, maana yake hivyo ndivyo ilivyo. Kuna mmoja tu ndiye ametoka mbinguni. Hallelujah. Hao wengine walikuwa hapa duniani.
Walifanya kuambiwa waseme, hawakuona. Alisema hakuna hata mmoja ameona Mungu isipokuwa yule amekuwa. Haleluya. Na yeye pekee, sababu sikuona tu amebeba sauti yake, akisema amesema.
Hey. Ah.
Akisema atakubariki, hakuna. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Hey, akisema amekuponya, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye uponyaji wote. Oh, akisema atakachosema, atakayejaribu kuzuia, yeye ndiye atakayeshindwa. Ninaamini na moyo wangu wote. Oh, haleluya. Hatutahubiri injili ingine isipokuwa kuambia kwamba mnapendwa. Yesu amesema Mungu anatupenda.
Amen.
Haleluya. Wale wa dunia hii hawajui, wanasema tunadanganyana kwa sababu injili hii kwao ni upumbavu, lakini kwetu ndizo nguvu za Mungu zikifanya kazi. Na zimefanya kazi, niwaambie, mkiniona hapa zimefanya kazi. Haleluya. Kubali zifanye kazi.
Yes. Amen.
Lakini injili hii ni kwa wale wateule, wale ambao wamefunzwa mpaka wafungwe nira.
Yes.
Basi fungueni nira na Yesu.
Yes.
Ikiwa lazima ufungwe nira ulimi ndio upate msamaha, fungwa na nira na yeye basi, kama lazima ufungwe nira. Kama ikiwa ni lazima ufanye kitu, fanya na Yesu.
Amina. Yes.
Praise be to God. Mfanyie Yesu. Nani Yesu anataka nini? Hataki mambo mengi, anasema tangazeni hizi habari. Tosha. Praise be to God. Hallelujah. Kwa nini mimi nasema hii ya dunia inaleta shida? Ya dunia kila saa inafanya niusikie condemned. Inafanya nisikie condemned. Hallelujah. Sasa mpaka nitafute kitu ambacho hakina condemnation.
Yes. Yes.
Yeah. I must look for something that has no condemnation.
Yes.
Because kule nimetoka hakuna condemnation.
Yes.
Niambieni, kama umetoka mahali hakuna condemnation, umefika katika ulimwengu ambao una condemnation, unatafuta nini? Kile ile ya kwenu.
Yes.
Ya kwetu, there is therefore no condemnation to them that are in Christ Jesus and called according to God's purpose. Na mimi ni wa purpose hiyo. Kwa hivyo nitatafuta mahali hakuna condemnation. Na hapo ni kwa Yesu Kristo. Praise be to God. Hallelujah. Nyinyi tafuteni kwa kukondemiwa. Go to the law, you'll be condemned. Hallelujah. Me, I say, Moses came with the law. Jesus came with grace. Hallelujah. And therefore, I have chosen the side that I belong is a side that has come with grace. Because where it comes from is where I came from originally. Hallelujah. Because I am not from this world. I am not world of this world. I am only heavenly world person. Heavenly, kama vile Mwamerika anaitwa African America, na mimi ni heavenly world.
Yes.
Hallelujah. Kama nyinyi ni world people, I am with you, but I know where I come from. Nikitrace origin yangu,
Mm. Hey.
tukae chini uanze kuhesabu kule ulitoka, na mimi nikuhesabia kule nilitoka.
Mm. Yes.
Hallelujah. Nitakwambia huko likotoka there is no condemnation.
Yes.
Si kwamba ati ni kitu, ni kwamba huko hakuna.
Yeah. Huko everything is good because God is good.
Oh, yes.
Hallelujah. Everything is good because where we come from, the owner of that is good.
Yes. Yes.
Hallelujah. Akiona hapa, why is he good? Because amejaa neema na rehema tele tele. Hallelujah.
Amina.
Praise be to God. Tizameni. Ukitaka raha, raha yote duniani, raha yote kabisa duniani haipatikani raha kutoka mbinguni. Haleluya. Sababu dunia hii ishalaaniwa.
Yeah.
Sasa huwezi kutembea kwenye mvua usinyeshewe.
All right.
Wewe mvua ikinyesha na utoke hapa bila mwavuli, utanyeshewa tu, ukipenda usipende, sababu mvua inanyesha.
Mm. Yes.
Haleluya. Lakini naweza toka hapa na mvua inanyesha nisinyeshewe kabisa. Praise to God. Kwa sababu najua kinga ya mvua ni nini.
Yes.
Oh yeah. Kwa hivyo nikitumia hiyo kinga ya mvua sinyeshewi hata tone moja, hata kunyeshe vipi.
Hey.
Na sisi tunajua kinga ya hukumu ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Ukitembea naye hakuna hukumu.
Amina.
Na hata kama hufai, neema yatosha. Sababu hata kama hufai, ukiwa chini ya mwavuli utanyeshewa.
Yes. Kwa salama.
Sasa tuwe ndani ya hii nyumba hapa, si ndio? Mvua yaanze kunyesha, atakayekuwa hapa hatanyeshewa, hata kama hafai anafaa kunyeshewa, sababu ameingia kwa shelter.
Kwa shelter.
Hallelujah. Ndio watoto wameimba hapa asubuhi wakasema nini? Wamejificha wapi?
Chini hapo.
Ndani ya Yesu. Hallelujah. Ukijificha pale ndio mwamba. Mwingine akasema ni mlango, si ndio? Sasa kama uingie hapa, utanyeshewa huko nje.
Yes.
Hallelujah. Ingia mlangoni pale, palipo hapana hukumu.
Yes.
People have asked me, oh, wasemaje una dhambi? Sasa sio mimi ndio sina, ni pale nilipo.
Yes. Uko wapi? Yes.
Sio mimi. Kwa sababu si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye nami. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye. Sema aishie basi. Aishie, aishie, Yesu aishie nami. Si mimi, ni Yesu aishie. Yesu aishie nami. Sasa mimi nilijulia wapi mambo kwamba anaishi na mimi? Nilijulia wapi? Nilijulia wapi? Ndio mimi niseme, sababu yeye amesema.
Yes.
Hallelujah. Anasema sio mimi nifanyaye haya mambo, ni yule Mungu aliye ndani yangu. Kwa hiyo unajua kwetu, kwetu waweza kutembea hivi, kumbe si wewe.
Hey. Hey. Kweli.
Hallelujah. Kikwetu, kihapa huwezi, kihapa wewe ni wewe. Kihapa duniani wewe ni wewe.
Hey.
Hallelujah. Lakini pia tumetoka kikwetu, tushafundishwa kwamba aliyetoka kwetu anatuambia hata haya nifanyayo sio mimi nifanyaye, ni yule aishie ndani yangu. Na sisi tunasema pia sio sisi, ni yeye aishie ndani yetu. Sababu hiyo ndio lugha tunajua kwetu.
Amina.
Hallelujah. Praise be to God. Asemi hivyo kwa ajili yake. Sasa mambo haya siyasemi kwa ajili yangu, ni nyinyi upate kuelewa lugha ya kwetu.
Yes.
Ukiongea kikwetu, sema si mimi, ni yeye aishie.
Amina.
Kikwetu hatusemi sisi. Hatusemi oh, mimi, mimi, mimi. Tunasema yeye, yeye aishie ndani yangu. Oh, Kumbe kikwetu kuna vitu vinaishi ndani yetu. Hallelujah. Praise be to God. Ah, hapana. Ni wewe mwambie si mimi. Si mimi. Kwa hivyo kama ni mimi ningekuwa mbaya sana. Lakini yule aishie ndani yangu hana hatia.
Hana hatia.
Haleluya. Na kama ilikuwepo hatia, amelipa. Haleluya. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani. Nimepewa uzima. Mwambie kabisa, deni ya dhambi. Ambia kila mtu, msalabani ilimalizika, ni huru kabisa. Mwambie wetu tuko huru na tumewekwa huru kweli kweli. Haleluya. Oh, mbona kwa kuona waambie waniona mimi, mwangalie Yesu. Look unto Jesus. Mtazame huyo aliyeangikwa juu. Mwambie anaonekana wapi? Mwambie sisi ulimwengu mzima unaugua, ukitarajia wana wa Mungu wamdhihirishe Mungu, na mimi niko hapa. Mtazame huyo aliyeangikwa, ameniweka huru hivi sasa upate ishi kama mimi. Haleluya. Mwenye dhambi dhaifu, mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Oh, haleluya. Tazama, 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 uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu. Hivi sasa upate Kikwetu, kikwetu, nawaambia mjue kikwetu sasa. Haleluya! Kimbinguni kule Yesu ametoka, alipoulizwa na Filipo, tuonyeshe Mungu, tuonyeshe Baba.
Tuonyeshe.
Mwambia wewe, nimekuwa nawe siku zote hizi, humjui kwamba mimi ukiniona hapa umemuona, sababu yuko ndani yangu.
Yes. Yes.
Hiyo ndio kikwetu. Hapo ndio tunashindia watu, hawatuwezi. Wakiniambia nawaambia si mimi. Kwa nini naambia? Hata Yesu mwenyewe alikaa, mimi nasema kama yeye. Hiyo ndio kikwetu.
Yes.
Haleluya. Ndio nawaambia yeye ndiyo neno. Hey, wajua watu wakiambiwa neno waelewe. Sio neno tu, ni kusema vile alivyosema, hiyo ndio uhai wetu. Hey. Hallelujah. All right. Tizameni, anasema hivi. Anasema hivi. Mwaminini Mungu, si ndio? Na mniamini mimi. All right.
Yes.
Sababu sasa huwezi kumwamini Mungu, utajuaje vile Mungu anasema bila kumsikiza huyu? Praise be to God. Yeye ndiye anasema vile Mungu amesema. Yeye ndio sauti ya Mungu.
Yes.
Haleluya. Hatumsikizi kwa sababu tunasikiza, tunajua ni sauti gani inatoka pale. Ni nani anaongea? Anasema mambo haya anayoongea sio mimi nasema. Hata mimi hapa pengine mimi nasema hapana. Ni yule ambaye amenifundisha kusema, nasema kikwetu.
Yes. Amen.
Nataka niongee kikwetu gani? Mimi sina kikwetu kingine. Hicho ndio kikwetu. Hizi zingine ni lugha nimejifunza hapa duniani, lakini ile ndio origin. Hallelujah. Praise be to God. Sister, origin yako ni Kijaluo nasema, si ndio? Hapana, Kijaluo umejifunza tu hapa duniani. Praise be to God. Wewe hapana Mjaluo. Wewe mtoto wa Mungu. Umedanganywa na watu hapa.
Hapa. Taishia Lake Victoria, hata si Lake Victoria, utaishia wapi? Hata Egypt labda. Taishia Egypt kule mlitoka. Na huko mlitoka miungu ni mingi mpaka mnaabudu Terburu. Sio Terburu, ile jijoka lile. Umweri. Kwa nafikiri Umweri ametoka naye Egypt yule. Praise be to God. Huko ulikuwa ndio mnasema. Sio ni uone, lakini Umweri alimezwa. Omeri alipokutana na Omeri ya Musa, Omeri ya Egypt ilimezwa.
Mambo yakitoweka.
Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo the only language now you need to learn is the language of where you came from.
Yes. Yes.
Heavenly places in Christ Jesus, speaking like people from heaven, they will never understand it.
Yes. Yes.
Hallelujah. Nikiongea hapa lugha ya mama, si lugha ya baba, lugha ya mama. Unajua kuna lugha ya mama. Kule ni mama yako ametoka. Lugha, mimi baba yangu ni Mungu. Sasa naongea lugha ya mama. Niliambiwa nisiite mtu mwingine baba isipokuwa Mungu. Hallelujah. Lakini kwa lugha ya mama. Nikichapa lugha ya mama hapa nyote mtashangaa hamsikii kitu. All right. Lakini nataka tuongee lugha ya baba.
Ya baba.
Hallelujah. Oh, our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Hey, yes.
Praise be to God.
Amina.
Na aliyetoka huko akaja hapa akiwa na roho wa Mungu tele tele, ametuambia hatusemi sisi, twasema yeye.
Hey. Hey.
Hallelujah. Na hatusemi yeye akiwa kule, twasema yeye akiwa hapa.
Amina.
Filipo ametembea. Filipo, we imagine Filipo
Yes.
amepewa mamlaka na Yesu Kristo, akaambiwa endeni, mapepo yatawatii.
Yeah, I see.
Haleluya. Na wakaenda wakafanya, mapepo yakawatii.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Alafu anamwambia tuoneshe Baba. Ilikuwa jua hajajua lugha ya mbinguni bado.
Hey.
Haleluya. Akaambiwa basi ukiniona mimi umemuona Baba, kwamba sisi tunakaa pamoja ndani.
Amina.
Na yeye akasema basi naenda. Haleluya. Lakini nitarudi.
Narudi.
Narudi.
Hey.
Arudi akae wapi? Hewani.
Ah.
Haleluya. Akae ndani yetu.
Hey.
Tuwe kama vile hiyo lugha ya mbinguni ianze maisha miongoni mwetu.
Hey.
Haleluya. Maisha ya kwamba yuko ndani yetu.
Hey. Hey. Yes. Haya.
Na mimi sitaki mtu aniletee upuzi. Kwa sababu huo upuzi wake ni upuzi kwake. Kwangu mimi ndizo nguvu za Mungu za ukombozi.
Hey. Amen.
Haleluya. Hivyo naongea ni ujinga sana kwa wengine, lakini kwangu mimi huo si ujinga.
Hey.
Najua hizo ndizo nguvu za Mungu za ukombozi, sababu amenifundisha kikwetu, amenirudisha kikwetu.
Amina. Mm.
Haleluya. Our Father who art in heaven, hallowed be thy kingdom.
Hey.
Wapi?
Yeah.
In my heart. Hallelujah. Praise the Lord. Yesu anawaambia ufalme wa mbinguni uko miongoni mwao na hawauoni. Hawawezi kuona sababu ni ufalme wa kiroho.
Kiroho.
Hallelujah. Praise be to God. Lakini si ambao tunauona.
Hey.
Nawaambia ukweli kabisa, hakuna kitu simama mbele yetu.
Yes.
Na tukiambiwa hii, acha nikwambie, akisema ndani yetu, atuambie itakuwa hivi.
Hey.
Hata akitokee kitu gani, itakuwa hivyo hivyo.
Hey. Hivyo vile amesema.
Hallelujah.
Amina.
Sasa niwaambie kwa nini huwa sina uoga. Wajua mzee wengine unaambiwa ukifikiria kiduniani unaogopa.
Hey. Yes. Mm.
Lakini sasa kwa sababu nishajifunza lugha ya kwetu.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Nasema ndugu yangu alisema nikifa nitafufuka.
Mm-hmm. Yes.
Sasa wewe ufe ufufuke. Na watu wakifa wamekufa. Lakini alijua yeye aliye ndani yake hawezi kukaa huko.
Hawezi.
Kwa sababu alijua ametoka kwa mtu wa milele. Kwa hivyo lazima arudi mileleni. Lazima afufuke.
Lazima.
Hiyo ndio lugha ya kwao.
Hey, yes.
Haleluya. Hiyo ndio lugha ya kwetu.
Amen.
Praise be to God.
Amina.
Kwa hivyo usiogope. Fungua moyo wako aongee.
Mm.
Haleluya.
Mara ngapi umesikia akiongea brother?
Sema really.
Anasema na alafu mimi nafikiria kitu moja. Wewe unasema vile Mungu amesema na iwe.
Amesema.
Haleluya. Unajua ukiwa kuna mtu ana imani, ningekuwa mimi, Yesu alikuwa anatembea hapa saizi, angemwambia ile imani uko nayo hapa Likoni hakuna.
Amesema. Siendi amesema.
Sijaona imani kama hiyo hapa, angemwambia brother.
Nani?
Sababu kuna mwingine mimi namwambia makubwa mazito ambayo kulingana na mambo ya kidunia hii haiwezekani.
Dunia hii ngumu, haiwezekani kabisa.
Haleluya. Uzuri wake anasemaje? Vile Mungu amesema iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Anaenda zake kama ambaye nothing has happened. Sasa namtizama, anasema ameamini, na kama hakuamini angeuliza maswali. Haulizi. Lakini inatimia juu alama juu ya alama.
Hivyo moja.
Haleluya. Na sio yeye peke yake. Haleluya. Wengi wamepitia hapo, lakini hawakutaka kusikia vile Mungu amesema nje ya vile wao wanataka kusikia. Alright. Unajua kuna kusikia Mungu upate uzima. Alright? Na kuna kusikia Mungu pia upate vile unavyotaka.
Ndio tunataka.
Haleluya. Brother yuko hapa, niseme huyu brother yuko hapa si kwa sababu ya kupata vile anavyotaka, hivyo ashapata.
Haiko niko nayo kidogo.
Haleluya. Lakini sasa amekaa anasema acha nisikize ile ya uzima.
Ya uzima.
Pia ni yangu, si ndio? Watu wengi ya uzima si yao, yao ni ile ya duniani, na watapata na waende. Kwani hamjawaona?
Watu wanaenda.
Haleluya. Hata mnakuja hapa niambia sisi mimi na shida yangu ni kazi. Naambia kazi si shida. Kwetu kule tumetoka kazi sio shida.
Si shida hiyo.
Shida ambayo tunang'ang'ania, alright? Kuna mahali tunang'ang'ania ni ufalme. Haleluya. Amesema tangu wakati wa Yohana mpaka sasa
Sasa nguvu.
unaingiwa kwa nguvu ufalme. Hapo inang'ang'ana.
Hapo
Palipo kuingia kwa nguvu tunang'ang'ana.
ng'ang'ana.
Tunang'ang'ana. Hii ingine tumepewa. Naambia basi hata sitakwambia, nitasema tu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hilo tamanio lako litimie. Lakini usipotee, sababu utapata kazi. Lakini sasa ukishapata uzima nao mpaka uendelee kusikia, ujifunze, ukubaliane, uamini.
Yes.
Haleluya. Na Mungu awabariki sana.
Amina.
Wale ambao wamekubali kusikiza na kuamini, nawaambia hivi, alisema amini amini nawaambieni, ni mapenzi ya Baba yetu Mungu kutupatia ufalme.
Amen.
Haleluya. Hiyo amesema, na kama amesema hata nani akaja hawezi kuzuia.
Hawezi.
Hai.
Amen.
Jamani niwaambie, sikizeni jamani, na msiwe na shaka. Tumependelewa.
Kweli kabisa.
Haleluya. Hii neema ni upendeleo. Sema nimependelewa na Mungu.
Nimependelewa na Mungu.
Waone vibaya. Sasa babako utafanyaje? Sasa utafanyaje na babako? Sikupenda kwako, yeye ndiye amependa. Sababu baba.
Utamuuliza. Yes.
Yeah.
Amen.
Kuna mambo ambayo huyu hawezi nifanyia, lakini anafanyia kijana wake. Sasa kwa nini mwambie mbona mimi unifanyie? Anafanyia kijana wake, anampendelea. Ni neema kwake. Haleluya. Praise the Lord. Huyu ni fundi, akinifanyia kazi akanimlipe. Si ndio? Lakini mtoto wake anapeleka hizo pesa. Hebu na hajafanya chochote. Hajafanya chochote. Kwanza mtoto wake atafanyiwa kazi na huyu na apewe pesa. Wewe umfanyie na umpe. Kweli urongo? Wewe unapenda bibi yako, si ndio pale? Kabisa. Unafanya mambo mangapi wafikiri? Unamfanyia na unampa. Sasa mwingine akuuliza mbona unamwambia sasa atakuulizaje? Sasa wamekaa wawili, huyu na huyu. Mmoja ni bibi yako, mmoja ni rafiki yako. Si ndio? Huyu si rafiki yenu. Si ni rafiki yenu wa karibu. Sasa hawezi kuambia kwa nini mfanyia bibi yako hivi na mimi unifanyie. Hapana. Umempendelea.
Tena tizama jameni, halipishi.
Mm.
Hiyo neema umepewa bure, yeye ndiye amelipa.
Mm.
Ya, hata Mungu unatembeaje ukifikiria? Just imagine, imagine kabisa.
Mm.
Kitu ambacho unafaa kulipia, ulipi, ulipiwe na upewe bure, na alafu zaidi ya hayo uambiwe usijali, mimi bado na bado nyingine yaja.
Bado iko.
Mzigo wa mle ni wako.
Ai.
Tena mnanishangaza. Haleluya. Tumeambiwa hiyo. Tunahesabiwa haki bure. Romans 3:24. Romans 3:24 nasema nini? Being justified freely. By what? By the grace. Through redemption that is in Christ Jesus.
Mm.
Ule ukombozi hauko ndani yako, uko ndani ya Yesu Kristo.
Mm.
Huo unakuhesabia haki bure.
Mm.
Alright? Sasa mimi nimehesabiwa bure, usiniulize. Wewe ulifanyaje? Ulifanyaje? Si nimeamini vile amesema.
Bila msema basi.
Jamani.
Eh.
Najaribu kuambia hivi. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Why should I believe this? Because I know. How do you know? That's hiyo ndio lugha ya kwetu.
Yeah.
Hebu sema hiyo ndio lugha ya kwetu.
Hiyo ndio lugha ya
Tutapewa vitu vya kwetu ni bure.
Mm. Bure.
Acha niwaambie, kwetu vitu ni bure.
Bure.
Twapewa.
Eh.
Na ujue ni bure, hata wale si wa kwetu wanapata bure.
Ponea huko.
Hata hili jua ni letu, kwetu ni bure. Haleluya. Hata wale ambao si wa huko kwetu wanapata bure.
Napata.
Lakini wajue siku itatoka hapo kutakuwa na giza.
Eh. Sasa kazi.
Sinawaambia, imeandikwa kwamba nuru itapotea, kutakuwa hakuna nuru, isipokuwa wale walio naye, atakuwa yeye ndiye nuru.
Eh. Kapotea. Eh. Eh. Yes.
Can you imagine? Wale ambao hawatakuwa karibu, hawatakuwa naye, watakuwa gizani. Kwa hivyo wacha waenjoy jua sababu yetu.
Hey.
Hallelujah.
Amen. Mm. Yes.
Sasa nikienda kwa sister pale nyumbani, yule amekaa pale nyuma, nipite hapo, nikute amepikia watoto wake, nikulia hapo, nikula sababu ya nani? Watoto wake. Hallelujah. Ndio, yaani hapo hajui kama naenda, si ndio? Ashapanga kwake, ashapanga nyumbani, amewapikia nini? Si ndio? Amewaekea. Sasa wakitoka hapa, wakifika nyumbani, na mimi ndio huyo nyuma, habari gani? Story nyingi nyingi, story nyingi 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 nyingi. Tukifika hapo itakuwaje?
Tulia.
Hawezi kuwapakulia bila mimi.
Yeah.
Anasema mimi ni mchoyo. Anapunguza yule kidogo na huyo kidogo, anitilia. Lakini sasa kwa Mungu haipunguzwi. Yeye amejaza tele tele. Haipunguzwi.
Pokea tu.
Wewe njooni kwa Yesu.
Mimi nawe.
Njia tuijue. Kwa sababu gani? Ndio tumepewa kazi sasa. Enendeni ulimwengu mkatangaze hizi habari. Simesikia? Amesema enendeni ulimwengu wote mkatangaze hizi habari, sababu watu wakija wewe upungukiwi. Unajua yule mtoto pale, kama simu yake inagawanywa na mimi, ataandika mara ya kwanza, siku ya pili sema hapana, hii simu yangu yagawanywa. Lakini ukijua haigawanywi, hana shida. Na sisi tunajua kwa Mungu viko vingi vya watu kupewa, si ndio? Kwa hivyo tunapowaambia njooni kwa Yesu, njooni, njooni pamoja na mimi, hakuna shida. Pia wewe utapata yako na ile yangu haipungui.
Haipungui. Yes.
Sasa nyinyi ni wachoyo. Hamtaki kuwaambia watu waje. Mmenyamaza nayo.
Sisemi kuja kanisani, nasema kuja kwa Yesu. Mimi siwezi, acha niwaambie, siwezi ongea na mtu nani ikaisha bila kumwalika kwa Yesu. Utamwalika tu, akitaka akatae basi. Praise be to God. Umenipata vizuri? Basi ndio kazi yake, kwa sababu lugha ya kwetu ni gani? Lugha ya kwetu ni gani? Tumwangalie ndugu yetu mkubwa alikuwa akiongea nini? Aliongea kuhusu ufalme. Alright? Na kuambia watu waje, wakimwamini yeye watapata, wataingia kwa ufalme wapate uzima, si ndio? Sasa walikuwa wanamwamini yeye nini? Namalizia pale. Walikuwa wanamwamini yeye nini? Yeye mwenyewe. Vile amesema. Hata wewe waambie watu, ukiniamini utapata uzima. Kwa sababu naongea lugha ya baba yako. Aya. Sasa mkiamini vile mimi nawaambia, si utapata uzima? Haleluya. Sababu sio mimi nasema. Yeye ndiye amesema. Kwa hivyo ambia watu vile amesema. Usiogope. Wakubali wakatae, wewe umesema. Ai. Mungu awabariki sana. Basi mimi nataka kumalizia hapa nikisema hivi. Mtu akiwa anaogopa, mwambie usiogope. Kwa sababu gani? Kikwetu, alright? Mtu huja vile alivyo. Kikwetu waambii uoge kwanza ndio uje. Wewe njoo vile ulivyo. Ai. Njoo vile ulivyo ndio kikwetu. Ukisema nakwambia fanya hivi kwanza, fanya hivi kwanza, fanya hivi kwanza, hatoki kwetu. Sio kikwao.
24.
Haleluya. Ah, mnanisikiza? Na kama wewe unaambia watu paka ufanye hivi, paka ufanye hivi, paka ufanye, wewe utoki kwetu. Wewe utoki kwetu. Watoto wa Mungu na Mungu mwenyewe hawasemi hivyo.
Yes.
Haleluya. Sikizeni niwaambie. Ukisikia una hukumu, utoki kwetu.
Mtoto hakuna hukumu.
Utoki kwetu, usidanganye watu. Kwetu hakuna hukumu.
Ya hakuna hukumu.
Hapana. Lile neno tunalosema ndio linakuhukumu, wala sio sisi.
Amen. Yes.
Ai. Haleluya.
Yes.
Sisi mimi siwezi kukuhukumu, lakini lile neno tunalosema litakuhukumu. Sababu kwetu hatuhukumu, neno ndio hukumu. Oh, kama umeipata wewe.
Yes.
Haleluya. Kwa hivyo unapoongea neno, jua hilo neno limebeba ncha mbili. Alright? Linakata mbele na nyuma. Haleluya. Limeleta uzima na pia linabeba hukumu.
Yes.
Haleluya. Oi.
Kabisa, brother.
Kwa hivyo hatusemi kuhukumu. Sisi tunasema uzima. Lakini uzima ule ni wewe utakayechagua. Utashika upande gani?
Hey.
Naomba, nawaomba, nawaomba, nawaomba tena. Wacheni kuhukumu. Sababu yasema mwenyewe, mimi si kuja kuhukumu ulimwengu. Wewe umekuja kuhukumu watu. Watoka wapi wewe? Ngoja, kwenu ni wapi? Heavenly places. Haiwezi kuwa. Kama ulimi wako umezoea kuhukumu, ukate. Heri uingie bila ulimi. So aliambiwa kama jicho lako ndio litakufanya usiingie, litoe, ng'oa.
Ingie chombo lakini.
Uingie chongo lakini uingie. Na wewe kama ulimi wako ndio umezoea kuhukumu, ukate. Na kukata ulimi ni kunyamaza. Usije ukachukua kisu ukaenda ukaukata ukaniambia ati nimeukata. Kukata ulimi ni kunyamaza.
Nyamaza.
Kukata, kutoa jicho ni kufumba na kutoona.
Usione hiyo.
Watu waende pale, ati Yesu amesema toa jicho lako uje hapa. Ati ni nini? Yesu anasema toa jicho. Hapana, anasema ukiona funga jicho usiangalie.
Usione.
Siona. Haleluya.
Hapa bila jicho moja hapo tuambie ni Yesu amekusema. Kwetu ni uzima.
Yes.
Kwetu tunafanya macho yaone. Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
Ai.
Yes.
Mnanielewa kikwetu?
Kabisa.
Nataka kama ujue kikwetu sasa.
Yeah.
Kikwetu ni heavenly places. Si last Sunday niwahubiria heavenly places in Christ Jesus.
Mm-hmm.
Nikajua leo nitakuja kuambia kikwetu watu wanakaa vipi.
Mm. Yes.
Hiyo ndio kikwetu. Hebu sema kikwetu.
Kwetu.
Ki heavenly places.
Heavenly blessing.
Sema ki heavenly places in Christ Jesus.
Heavenly blessing. In Christ Jesus.
Iko namna na huwezi kujua mpaka useme kama Yesu.
Hey.
Hallelujah. Mimi nafurahia sana manake kuna siku moja amesimama akawaambia hivi. Kwa baba yangu kuna makao mengi.
Amen.
Naenda kuwaandalia.
Kuandalia.
Alafu akiwaandalia narudi.
Rudi.
Wanamngoja. Wamekaa wanangojea aje.
Wanangojea. Eh. Mzima mzima hivyo hivyo.
Na sisi akatuambia kwa siri ati narudi nikae pamoja nanyi pahali nilipo na nyinyi muwe.
Eh. Kuwa pamoja naye. Yesu. Eh.
Alipo si ni heavenly places.
Eh.
Hapa duniani in heavenly places in Christ Jesus.
Jesus.
Nishapewa makao. Hallelujah. Wale wanakaa kungoja wakiangalia juu, hiyo siku watamuona huko juu, should be too late.
Huko too late. Eh.
Hallelujah. Kuisha hiyo. It's over.